Mimi Violet Mfuko Fute, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Viola Car Hire and Transport Services Limited, ndani yake ikiwa mwavuli wa Viola Tours. Cha kwanza naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuendelea kutuletea fursa kubwa na za aina yake ndani ya jiji letu la Arusha. Kwani sasa hivi mama, tunaomba tukueleze kwamba Arusha tuna raha, tuna deka, tuna furaha, kwa sababu umekuwa ukituenzi na kutujali na kuufungua mkoa wetu. Sasa mkoa uko bize kuanzia swala la safari kwa maana ya utalii wa porini, utalii wa mikutano, utalii wa kila aina ndani ya jiji letu. Nikiwa kama mwanamke na mwenzangu Mauli Tours, dada Moza, tuliweza kupata fursa ya kuweza kuwahudumia CEOs, wakurugenzi kwa maana ya watendaji wa taasisi zote nchini. Hii ni faraja kubwa kwetu sana, kwani imetufungulia fursa. Watu kama wengine wanawezaga kujaribu kutafuta namna ya kuwapata mmoja mmoja, sisi tumeweza kukutana nao wote, walikuwa ndani ya jiji letu la Arusha, na kwa kweli wengi wameitikia wito, wameweza kutumia vitendea kazi vyetu kuja eneo la Tarangire kwa maana ya Viola Tours na Mauli Tours. Naomba nikiri, hii ni faraja ambayo haijawahi kutokea, na kwa kweli sijui tusemeje. Sisi fursa hii tumeichukulia positively na tuna uhakika kabisa kutokea hili tutafanya makubwa na mengi kupitia kwa watu hawa, kwani wameridhika na wamefurahishwa sana na huduma zetu. Sisi kama wanawake, kwanza watu tu watoe ule upofu na upotofu kwamba wanawake hawawezi kufanya vitu. Kwa kweli sisi ni wanawake ambao tunaweza kufanya mengi na mengi zaidi, na ni wanawake wa shoka ambao hatutetereki wala hatuogopi, tuko positive kwa ajili ya kufanya kazi nyingine zozote zile. Na faraja yetu kubwa, mimi kama CEO wa kampuni yangu, kwa host ma CEO wenzangu wote wa Tanzania hii waliokuwa ndani ya serikali, nje ya tuseme taasisi binafsi, kwa kweli ni faraja kubwa na nimefarijika, nimeona nimekomaa, nimeona nimekuwa, naweza kufanya jambo lolote lile na kubwa.
Kwa jina naita Salum Sultan, ni General Manager wa Mauli Tours. Nashukuru kwa siku ya leo adhim, tumepata nafasi ya kuwapeleka wageni CEO kwenye hifadhi ya Tarangire. Kwa kweli tunaipongeza serikali kwa juhudi zake kubwa za kutangaza utalii kwenye vivutio vyetu. Kwa kweli tunaona manufaa ya filamu ya Royal Tour ambayo mama ameifanikisha, na juzi tena amefanya awamu ya pili ya Royal Tour upande wa Arusha National Park, ikiwa ni upande wa Chinese industry. Kwa hiyo tunategemea sasa tunaendelea kufungua soko la utalii upande wa Chinese kwa kanda zote za dunia. Hivyo tunafurahi kupata hii nafasi na tunaendelea kuwakaribisha wageni pia wa ndani ya nchi waendelee kutembelea hifadhi. Tuna vivutio vizuri sana, mandhari nzuri. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya awamu hii kwa kuweka juhudi kubwa kwenye upande wa utalii. Kwa kweli tunaona juhudi kubwa kwa upande hata wa Arusha sasa hivi imezidi kuchangamka, hata ukiingia unakutana na jam kubwa. Hata majuzi kati nilikuwa KIA Kilimanjaro International Airport, nimeona ugeni mkubwa ukishuka mpaka nafasi za kupaki magari zimekosekana. Kwa hiyo tunaona juhudi kweli, wageni wanakuja, kuna mikutano inayofanyika Arusha ya ndani na nje ya nchi. Kwa kweli nchi imekaa kwa amani, tunaifurahia hii serikali inavyokwenda.
Jina langu naitwa Nicolaus Shombe, ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC, na ni shirika mama ambalo linadili sana na maendeleo ya viwanda. Na tulikuja Arusha tukiwa ni wakuu wa taasisi pamoja na wenyeviti wa bodi kwenye kikao kazi kwa ajili ya kujadiliana kwa pamoja namna ya kuhakikisha kwamba ufanisi wa mashirika ya umma unaboreshwa. Na kikao chetu kilifanyiwa ufunguzi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na alitoa maelekezo ambayo ni ya msingi sana katika kuboresha utendaji wa mashirika, lakini na kuhakikisha kwamba mashirika yanakuwa na mchango mkubwa. Baada ya majadiliano makubwa ambayo tulifanya kuangalia maeneo mbalimbali ya utendaji, masuala ya uchumi, lakini tumepata pia na fursa ya kuja kutembea katika mbuga ya wanyama ya Tarangire.
Na kuja kwetu huku tumeweza kushuhudia mafanikio makubwa sana. Watalii ni wengi, kuna wimbi kubwa sana la watalii, na hili limechangiwa kwa kiasi kikubwa na kampeni ya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour. Na kiukweli tumeona makampuni ya ndani kama kampuni ambazo zinatuhudumia, kampuni ya Viola and Mauli Tours. Ni kampuni ambazo zinamilikiwa na kina mama, lakini zimeweza kuhudumia timu kubwa kama hii ya ma-CEO pamoja na wenye viti wa bodi na secretariat ambao ni karibu watu 300. Kwa hiyo kiukweli imekuwa ni safari nzuri yenye mafanikio, na tunadhani kwa jitihada ambazo zimefanyika kwenye Royal Tour na sisi makampuni yetu ya ndani yakijipanga sawa sawa, tunaweza tukawa na manufaa makubwa sana kwenye hili. Ndio. Utalii wa ndani bado ni mdogo, ingawa kwa sasa hivi tumeona ukiongezeka kwa kiasi kikubwa, na hii ni kutokana na kampeni ambazo zimeendelea kufanywa na taasisi zetu ambazo zinasimamia utalii. Lakini kiukweli Tanzania ni nchi ambayo imebarikiwa fursa nyingi sana za utalii na vivutio vingi. Kwanzia unapoingia kwenye geti la Tarangire unaanza kuona wanyama, tembo, nyani, tumeona chui, tumeona swala, tumeona wanyama wengi sana. Kwa hiyo vivutio ni vingi, na wazungu wanasema charity starts at home. Utalii wa ndani ni muhimu sana, kwa sababu sisi watu wengi wa Tanzania wanadhani kwamba utalii ni kwa ajili ya wageni, na ndio maana ukimwona mgeni wanafikiri ni mtalii, lakini sisi wenyewe pia ni watalii, na mchango wa watalii wa ndani ni mkubwa, ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania wenzetu, wakati wote wanapopata nafasi ni muhimu kuja kutembelea kwenye mbuga za wanyama, lakini pia na kuweza kuona huu utukufu ambao Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia Tanzania, ambao huwezi kuupata sehemu nyingine. Lakini pia kwenye mbuga zetu tunashindwa kuzitembelea, na gharama kwa Watanzania ni ndogo sana, na makampuni yetu ya ndani haya yako mengi na yanatoa huduma pia kwa Watanzania. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Watanzania, kwa taasisi mbalimbali pia wanaweza wakawahimiza wafanyakazi wao, zile familia za wafanyakazi wao wakaweza kutembelea kwenye vivutio vya Tanzania.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.